Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la nane, kipindi cha kawaida, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya kwanza aya ya 10 hadi ya 16 na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 10 aya ya 28 hadi ya 31. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko. Petro alimwambia Yesu, "Tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe." Yesu akasema, "Amin nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba, pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Karibu tusikilize tafakari. Hulka ya mwanadamu katika kufanya kazi inadai ujira, ujira ambao unatokana na kiasi au nguvu au muda au wasfa aliyotumia katika kufanya kazi. Yamkini kuwa ni fedha, kupongezwa au kusifiwa, stahiki za malipo ya vitu, kupandishwa cheo na kutaka atambulike na kadhalika. Haidhuru ni kwa wajibu gani alionao kwa umma na kwa kanisa. Daima adhma hii hutimizwa kama kauli mbiu ya kwanza katika kazi. Hayo ndiyo matokeo ya kazi na daima yanadai mafaa. Utumishi wa binadamu katika uwajibikaji wa kimwili, yaani matumizi ya nguvu na akili, ujira wake umewekwa bayana na sheria na kanuni za kazi ambazo hupaswa kutimizwa. Lakini nyajibu za kiroho ambazo humhitaji mtu kutenda kwa roho, akili na nguvu zake zote katika kutimiza amri ya kumtumikia Mungu na jirani, ujira wake hauko bayana, bali ni katika kumpendeza Mungu. Petro anasikika akimuuliza Kristo juu ya mazoea ya kawaida ya mwanadamu katika utendaji wa kazi kama kanuni za kazi zinavyobainisha kwamba ni muhimu mtu kupata chochote kama matokeo ya kazi aliyotenda. Tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Hili ni swali linalodai majibu ya mafaa ya kazi. Swali hili chanzo chake ni pale Yesu anapowaambia wanafunzi wake, ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Marko sura ya 10 aya 25. Ndipo inapoingia hofu kwa wanafunzi wa Yesu kuwa ni nini hatma ya utumishi wao. Swali hili ndiyo msingi wa mazingira ambayo Yesu anataka tutafakari kwamba Kristo hakuja ulimwenguni kumilikiwa na kikundi fulani cha watu, bali alikuja kuwaita na kuwavuta watu wote kwake, ili sote tuwe na shirika pamoja naye katika utawala wake. Mtume Petro anawakilisha hulka ya kawaida ya Wakristo wabatizwa wote ambao wanakuwa na mashaka au wasiwasi na imani na mwito wao wa kumfuasa Kristo. Maneno haya, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe, au tutapata nini? Hayalengi tu watu wenye hali fulani ndani ya kanisa, bali ni kwa kanisa zima, kwani sote kwa njia ya ubatizo tunashiriki ukuhani, unabii na ufalme ndani ya Kristo.
Petro anapojizatiti kumuuliza Yesu, tutapata nini Bwana? Ikumbukwe kuwa hapo awali mitume walikuwa ni wafanyakazi na wenye majukumu mbalimbali ambayo yaliwaingizia kipato kwa ajili ya kukimu maisha yao. Petro leo anamuuliza Yesu katika maisha haya ya ufuasi, je, Bwana, tutapata nini? Jibu la Yesu ni jibu la matumaini kwamba atapokea mara mia zaidi, lakini mateso hayana budi nayo kutukia. Wapendwa, katika safari ya maisha ya mwanadamu na ufuasi kwa Kristo huwa ni yenye matarajio au hamu ya kupata mambo yale ambayo tunapenda sisi atukie kama faida ya kazi fulani. Yesu leo anatuarifu katika maisha yetu ya ushirika ndani yake, mateso au changamoto ni sehemu ya maisha ya utumishi wa mfuasi wa Kristo. Swali la Petro kila mmoja wetu anapaswa kujiuliza kwamba katika maisha uliyoyachagua, je, ni kweli umeacha yote na kujifungamanisha na ahadi au nadhiri ulizomuahidia Mungu na mwanadamu mwenzio? Mfano, walio na ahadi za ndoa, ni kweli umeacha yote na kuishi kwa kadiri ya kiapo chako? Umeacha makandokando yote? Ni kweli umeacha utu wako wa kale kama vile ulevi, usengenyaji, uonevu, uongo au tabia zote mbaya? Je, ni kweli umeweka kando mambo haya? Kama ni kweli umeacha utu wako wa kale na kumvaa Kristo kwa kuishi kadiri ya mapenzi ya Mungu, ni haki kwako kumuuliza Kristo kwamba utapata nini? La sivyo, badili mtazamo na kuwa mfuasi kwa Kristo kwa kuzishika ahadi ulizo nazo kwa Mungu, naye Mungu atakukirimia neema na baraka mbalimbali ambazo kwa hakika hatustahili, bali ni kwa neema tu tunajaliwa hayo. Kuna changamoto nyingi kama wafuasi wa Kristo zinatufanya tukate tamaa. Yawezekana ukawa ni mwanandoa au ni padri, mtawa, mwanafunzi au mfanyakazi yoyote. Katika majukumu haya yote ni kweli kuna udhia au changamoto ambazo huweza kutusababishia tusimfuase Kristo. Tujiulize, je, tumeacha kila kitu na tumemfuasa Kristo kweli? Kama ni kweli, ni kweli tunavumilia mahangaiko, changamoto na mateso yanayotokea katika maisha yetu? Je, ni kweli udhia tunaoupata ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Sasa tujiaminishe kwa Mungu, maana ni yeye mwenyewe atakayetubeba na kutupa mara mia zaidi. Yatupasa kuwa wapole na wanyenyekevu katika maisha ya ushirika ndani ya Kristo. Ni dhahiri maisha ni safari, nasi yatupasa kuibeba vema misalaba yetu katika maisha yetu. Upo msemo wa Kiswahili usemao, tenda wema nenda zako, usingoje shukrani. Si msemo wa kubeza, bali utukumbushe kwamba mwanadamu anawajibika kwa kufanya kazi na kutenda vile impasavyo, si kwa ajili ya malipo, bali kama sehemu ya utu wake, akiwajibika kwa Mungu, umma na kanisa. Ujira pekee ambao twaweza kuupokea kama mafaa ya kazi zetu ni kutimiza nyajibu zetu vyema, kila mmoja kwa namna yake. Hatupasi kuwa na manung'uniko katika kazi zetu, bali daima tunapaswa kuzifurahia kwa upole na unyenyekevu. Wakati wetu wa sasa, imani na dini zinadai ujira na matokeo ya kazi zetu. Tunatangatanga tukijiuliza na kuulizana kwamba huku tuendako tutapata nini? Ni kipi kilicho bora zaidi nitakachonufaika nacho? Tumemweka Mungu katika mizani. Tunatafuta mlinganyo kwamba wapi nitafaidika zaidi katika maisha yangu. Tunaigeuza imani kuwa kioo cha siasa. Lakini pia katika maisha yetu ya utu tumekuwa ni viumbe visivyokuwa na hofu ya Mungu ndani yake. Tunaona jinsi watu wanavyodhuru binadamu wengine, lakini tunaacha dhambi ziendelee. Tunasemezana, kwani nitapata nini? Bora nikae kimya tu. Wengi wetu tunasahau kwamba maisha ni msalaba, na misalaba yetu tunapaswa kuibeba na kuikabili vyema.
Kuwa na shirika na Kristo ndio msingi yakinifu wa pato la matokeo ya kazi zetu. Tusitaraji kupata faida siku zote, hata magumu na udhia ni sehemu ya matokeo ya kazi zetu. Furahi sasa, e Mkristo, kwa sababu Mungu daima yu pamoja nawe na siku zote atakubariki kwa wakati wake. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Noel Erasto wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristu!
Milele Amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha.